Zaidi ya mabasi ya 60 yamekutwa na hitilafu za katika mfumo wa breki, injini, matairi pamoja na ukosefu wa mikanda kwenye viti vya abiria, jambo ambalo limesababisha baadhi ya mabasi kuzuiwa kuendelea na safari, huku mengine madereva wake wakitozwa faini na kutakiwa kufanyiwa marekebisho kabla ya safari. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, Ramadhani Ng'anzi, amesema wameyabaini hayo katika operesheni ya kushtukiza chini ya kikosi maalum cha usalama barabarani katika stendi kuu ya mabasi Arusha, lengo likiwa ni kudhibiti ajali za barabarani ambazo hadi sasa wamefanikiwa kwa asilimia 75 kuzipunguza.
Ukaguzi huo tumeweza kubaini baadhi ya madereva hawana leseni au leseni zao walishapigwa faini hawajazilipia, na pia hapo magari tumeyagundua ni mabovu, tumeyasitisha safari yao na kuchukua hatua za haraka. Kuna baadhi ya magari tairi zao sio nzima, mifumo ya breki pamoja na mifumo ya usukani sio mizima, tumezuia. Kwa hiyo kwa takriban magari 200 kwa siku yanaingia hapa mkoani kwetu. Tumejitahidi vijana wetu wa usalama barabarani, mpaka sasa hivi mkoa wetu wa Arusha hakuna ajali yoyote ambayo imetokea, na tunataka ku maintain hiyo rekodi yetu.
Lile ambalo likitokea mimi na wewe ambalo hatulihitaji, mkanda pekee utabaki umekushikilia, mikono yako itashika kila mahali, lakini haitaweza. Kwa hiyo ni vizuri elimu hii mkaipeleka katika familia zenu.
Tunawapongeza sana jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Na unatoa labda ushauri gani kwa madereva wenzako?
Wao kama mimi wasio na vilevi wala nini, waendeshe gari kwa usalama, kwa uweledi.
Zoezi hilo licha ya kuwakumba madereva wa malori limeendelea pia sambamba na mabasi pamoja na upimaji wa vileo kwa madereva kabla ya kuanza safari.